Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Vote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Wale mabwana waliofunga goli ya tatu, game ikawa imeisha. Kwa hiyo hata Red Arrows na wao walikuwa wanajua kwamba the moment tunakwenda ku kill off, yani ku equalize goli la tatu, maana yake tunaacha space huku nyuma. Na Simba baada ya kuwa wamefunga goli mbili, niliona kama wanapiga mipira ya kwenda mbele wakiwa wanaonekana wanatafuta goli. Wakafanikiwa. Akafunga goli la uwezo binafsi Hassan Dilunga.
Hassan Dilunga
Na ukubwa wa I mean profile wa games kama zile, unamhitaji mchezaji ambaye anaweza akaamua mwenyewe mchezo, umeelewa?
akaamua.
Kwa hiyo ilikuwa ni uwezo binafsi na juhudi binafsi za Dilunga, na baada ya kuwa amefanikiwa kuingia kwenye box akatulia, akafunga, akupiga, akafunga. Pale ndipo alipomaliza game, kwa sababu mkubwa, umeelewa?
Mlima ukawa mrefu zaidi,
Wakati watafuta goli moja ku equalize, Simba wanafunga goli moja, maana yake wale walikuwa wanatakiwa wafunge goli tano.
goli tatu zaidi tuseme, tayari walikuwa na mbili.
Goli tatu zaidi. Kwa hiyo kutoka goli moja ili at least muwe level, unahitaji goli tatu ili usonge mbele, kwa sababu hakuna tena
Unahitaji goli tatu ili usonge mbele. Penalty sijui dakika za ilikuwa hakuna tena.
Simba ile goli la ugenini lilikuwa linamweka, linampa advantage. Nafikiri ndio pale walipofanikiwa kumaliza game.
Nimemsikia kwenye interview hapa CEO au mtendaji mkuu wa bodi, mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba, Barbara anaonekana kutokuridhishwa na uchezaji na akisema inabidi tutafute wachezaji ambao wanaweza wakatuongezea kitu.
Na binafsi nafikiri unajua, mimi naamini kitu kimoja kwenye hizi game za home and away, haswa kwenye mazingira ya mtoano, mara nyingi namna ya kucheza mchezo wa pili huwa inaamuliwa na mchezo wa kwanza.
Mtoano
Yaani matokeo ya mechi ya kwanza ndio ambayo inakupa namna ya kwenda kucheza mchezo wa pili, kwa sababu mnakwenda kila mmoja akiwa na mahitaji yake. Wapinzani wana jambo lao wanalolihitaji, na wewe pia unakuwa una kitu chako ambacho unakihitaji kwa mujibu wa yale matokeo ya mchezo wa kwanza. Kwa hiyo nafikiri kauli ya mtendaji mkuu ina kusema ukweli inatengeneza sintofahamu, kwa sababu Simba ilicheza kwa mujibu wa yale mahitaji ambayo walikuwa nayo, na Red Arrows pia walikuwa wanacheza kwa mujibu wa mahitaji yao. Red Arrows walishafungwa goli tatu, kwa hiyo walikuwa wanahitaji wafunge magoli yasiyopungua matatu.
hawana cha kupoteza.
Kivyovyote vile huwezi kutarajia kwenda kukutana na timu ya namna hiyo halafu wakawa wanaonekana wanacheza zaidi eneo lao, wanacheza kwa tahadhari.
Ala.
Kwa vyovyote watafunguka, wanakutafuta. Kwa hiyo ni namna gani wewe unawapokea? Na inawezekana katika hali ya kawaida kwa timu ambayo imefunguka inatafuta kukufunga kwa nguvu, sio rahisi sana kumudu kwa 100% usifanye mistake ambazo zinaweza zikapelekea magoli kwenye goli lako. Kwa hiyo hali inaweza ikajitokeza, na ndicho ambacho pia hata kwa Simba ilitokea, lakini mwisho wa siku bado wakaendelea kuwa imara kuhakikisha wanasimama na ule mtaji ambao tayari walishaupata nyumbani kwao. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kucheza vizuri wakati mwingine haimaanishi ni kule kuwa unapasiana sana ndio unacheza vizuri. Unawezaje kutekeleza majukumu kwa mujibu wa mahitaji ya timu kwa wakati huo? Hiyo ndio maana ya kucheza vizuri kwenye mchezo wa soka.
Yeah, kwa mfano Red Arrows walikuwa wanaonesha nguvu zao nyingi zilikuwa zinatokea upande wa kushoto, kushoto kwao, mara ambapo alikuwa anacheza Israel Mwenda, na kadri muda ulivyokuwa unakwenda alikuwa anaonekana kama Israeli kama anachoka hivi. Mwalimu akamtoa Morrison akamuingiza Shomari Kapombe.
Kapombe.
Maana yake alikuwa anatafuta balance ya ule upande wa kulia,
Wa kulia kwa Simba
na Kapombe ni
ni fullback.
back by nature, si ndio? Lakini ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuattack pindi timu inapokuwa inashambulia, lakini mtaji wake mkubwa ni kuzuia.
Ni kuzuia.
Kwa hiyo manake uliona jinsi alivyo, kwa mtu mwingine ongeza kufikiria amtoe labda amtoe Morrison aingize winga mwingine. Kila mtu ana hesabu zake. Ila wewe kaona namuingiza Kapombe aje sehemu amsaidie Mwenda, lakini ile the moment ya kwenda mbele kushambulia, kwa sababu hatuendi kushambulia kwamba ndio kipaumbele, kipaumbele ni kuzuia.
Mwenda. Ni kuzuia.
Tukihitaji kwenda kushambulia, Kapombe anaweza kutuongezea idadi ya mchezaji na akawa na effect, kwa sababu Ana uwezo huo akishavuka eneo la katikati.
Uwezo huo anao.
Alafu then akafanya sabu akamnyofoa Rally Bwalya wakati wamefunga goli, si ndio? Akamdumbukiza nani? Onyango. Umeelewa? Maana anakuja kupiga, anakuja anapiga rock. Kwa akawa na three central defenders.
Three defenders, yes.
Akawa na Onyango, akawa na Wawa, akawa na Henok,
Baka.
Na kulia na mabeki wawili.
si ndio? Na huku kulia ana Mafurube.
Ana mafullback wawili.
Alafu kushoto Dilunga ni mchezaji ambaye anakaba sana, anarudi nyuma, kwa akawa anamsaidia sana nani?
Una Zimbwe.
Zimbwe. Alafu akawa na Mkude ambaye alikuwa anaangalia zile nani. Kwa hiyo timu ikawa imebalance. Kwa mazingira hayo ukishakuwa una Kapombe, una Israel Mwenda, una Onyango, una Wawa, una Enoch, una Shabalala, una Mkude defensive midfielder.
Mwenda, Wawa, Enoch katika
Karibia asilimia 80 ya timu yote ni defensive minded. There is no way uta expect nini ile mchezo wa kupasiana na kushambulia sana kama ambavyo labda watu wengi
Mchezo wa kupasiana pasi nyingi. Yeah.
walikuwa wanatamani.
wamezoea Simba ikicheza.
Sawa, yapo mengi, lakini mwenyekiti wa bodi pia kupitia interview yake ambayo nimeona kwenye Clouds FM TZ Instagram, anaonekana pia naye anatamani kuona Simba ikiongeza ama ikifanya usajili kwenye dirisha dogo kuiboresha timu.
Yeah.
Je, Simba inahitaji kuongeza ama kufanya usajili mkubwa kwenye dirisha dogo? Tutakuja kuangalia tukirejea.